Unaogopa nini? Nakuuliza, unaogopa nini? Unanikumbuka lakini? Ndio. Unanikumbuka eh? Kisimani si ulinipiga? Ukajiona umewini, si ndio? Sasa basi, nakupa onyo. Iwe mwanzo na mwisho. Chochote kile nitakachokuomba unipatie. Ndio. Umenisikia? Bye.
Kisa mpaka nini turogane, kisa mpaka yani tuchukiane, mimi na wewe.
Kwa siku ya leo, kwa kikao chetu cha leo, tutakuwa na ajenda nne tu, na nitaanza kusoma ajenda zifuatazo. Ajenda ya kwanza ni kufungua kikao, na ajenda ya pili ni maafa ambayo yanatokea kwenye kijiji chetu na matatizo ambayo yanajitokeza kwenye kijiji chetu. Ajenda ya tatu ni mengineyo, na ajenda ya nne ambayo ni ya mwisho ni kuahirisha kikao. Basi hivyo nitakifungua kikao mimi mwenyewe katibu. Kwa sasa kikao kipo huru na kikao kipo wazi kabisa kwa kila mtu. Anaweza, mwenye hoja anaweza akachangia na mwenye ajenda. Nipende kumkaribisha ndugu mheshimiwa mwenyekiti kwa ajili ya kutuendeshea kikao chetu cha leo. Asanteni sana.
Saragurwa oye! Saragurwa oye! Asanteni sana na hongereni sana. Hakuna kikao ambacho niliwahi kufanya kukawa na wananchi wengi kama siku ya leo. Hongereni sana. Nadhani katibu amesoma ajenda, amezisikia. Mengine, yani ajenda ya kufungua ya kwanza imeshaisha kufungua kikao. Ajenda ya pili ni machafuko na maafa yanayojitokeza katika kijiji chetu. Nadhani jamani, mmekuwa mkiona, nimekuwa nikipata simu nyingi na malalamiko mengi kutokana na maafa na machafuko yaliyopo kwenye kijiji chetu. Unatembea huko unakutana na mzoga maiti, mara mtu kaiba, mara kapotea, ushirikina ndio usiseme. Kwa hiyo ninachotaka kuwaombeni sasa, hebu naombeni tuchangie mada haraka haraka ili tuende kufunga kikao. Sawa? Maana kuna mambo mengi. Sawa jamani? Ndio. Haya. Swala la machafuko ya kijiji. Karibu ndugu, karibu.
Asante mwenyekiti. Mimi kwa majina naitwa Steven Kulola. Mimi napenda kusema hivi, kuna siku mimi nilikuwa nimelala ndani, lakini cha kushangaza zaidi nikaamka asubuhi nikajikuta nimelala nje. Unaona?
Hamna. Hapana mwenyekiti, hapana.
Jamani, naombeni mtulie. Wazo la mtu Tulia.
Mnapinga nini? Nyie mnapinga nini?
Akae, akae.
Endelea, endelea.
Hawezi kutuambia amelala ndani hapa. Uongo, uongo.
Endelea ndugu.
Basi kikao kiheshimiwe basi.
Nimekusikia. Nani mwingine? Kuna mkono hapo.
Karibu.
Asante mwenyekiti. Kwa majina mimi naitwa Musa Joeli. Ni kweli ndugu huyu inaonekana alikuwa amelewa, amelala jirani. Asitupigie kelele hapa.
Asante sana mwenyekiti. Kwa majina naitwa Regina Zakaria. Mwenyekiti, unaoyasema hayo ni ya kweli. Maana mimi kwangu nimepika wali. Kuna siku nipika wali, baada ya kuanza kula wali, cha ajabu zaidi wali ukabadilika ukawa mawe.
Hapana mwenyekiti, hapana.
Jamani, naomba mtulie. Hayo ndio matatizo yanayojitokeza kwenye mazingira yetu. Msishangae, huo ni uhalisia wa kijiji chetu. Karibuni.
Asante mwenyekiti. Kwa majina ninaitwa Gerefasi Zakaria, mkazi wa hapa Saraguro.
Ndio.
Mwenyekiti, ni kweli sisi tumekuja hapa umetuita, lakini sasa cha ajabu mada zinazozungumziwa hapa ni za ajabu.
Ndio.
Kwa sababu mtu anasimama anasema alilala ndani akaamka yupo nje tena jalalani. Je, kwa mfano huyo mtu labda alikuwa amelewa akaamka, sasa yeye ameenda kulala jalalani, ameamka pombe imemuisha akajikuta yupo jalalani, lakini tunaambiwa eti mtu alikuwa amelala ndani. Mwenyekiti, mengine muwe mnayangalia. Lingine, kuna mjumbe hapa amesimama akasema yeye alipika wali, baada ya kupika wali sijui wakati wa kula ukabadilika ukawa mawe. Mwenyekiti, wewe toka uzaliwe ulishawahi kuona wapi wali unabadilika unakuwa mawe? Kama sio kudanganyana ni nini? Mwenyekiti, kama kuna ajenda zingine pale mezani, tuzungumzie ajenda za point, tuachane na masuala haya, make sisi tunaona kijiji chetu kipo sawa.
Karibu.
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi ningependa kusema hivi, hawa wanaonikatalia kwamba mimi sikulala nje na washangaa sana, kwa sababu swala la kulala nje hilo liko tu. Sasa hivi dunia imeharibika.
Ndio, nimekuelewa, nimekusikia, ndio.
Mimi lazima niuseme ukweli, ni heri kunya kuliko kunyamaza. Kwa hiyo ninapokuwa naongea mimi wanabishi, mimi roho inaniuma, yaliyonikuta ni makubwa. Unaona?
Sasa ninakwenda kuleta koma koma ya wachawi.
Hapo sawa.
Ninakwenda kufanya utaratibu nilete kamchape hapa kijijini. Wachawi wote wataondoshwa hapa kijijini na kijiji kitakuwa na amani. Hata baki mchawi hata mmoja kwenye kijiji.
Hapo sawa.
Wachawi wote wataondoshwa kwenye kijiji hiki salama. Sitakubali wananchi wangu endelee kunyanyasika na watu wachache wanaoteseka.
Mwenyekiti, ukileta kamchape katika kijiji hiki utakuwa umetusaidia sana.
Ndio.
Karibu ndugu, karibu.
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, naona hiki kikao kimekoswa ajenda za pointi za
Ndio.
Sisi kijiji chetu ni cha amani. Na wewe bado unaniamkia. Kijiji chetu ni cha amani mwenyekiti. Jamani, kama ajenda zimekosa, aheri mkatuambia sisi tukatoka hapa, kwa sababu mnakuwa mnazungumzia hasa huyo kamchape ya nini wakati kijiji chetu kina amani, hakuna mauaji. Sasa mnatuambia mlete kamchape. Kamchape wa nini kwenye hiki kijiji? Umeshamuona nani amekufa ovyo ovyo? Si mtu anakufa kwa sababu ya ugonjwa wake. Jamani, sasa mimi mwenyekiti, kama ajenda haziko mezani, aheri nimeondoka. Ajenda za pointi.
Jamani, naombeni utulivu, naombeni utulivu.
Mimi sasa naondoka na gairi kikao kwa sababu ajenda mnazozungumzia ni za ajabu.
Hatuwezi kukaa kikao gani hichi cha
Kikao cha kuongea maneno.
Jamani, mpaka hapo niseme kwamba ajenda hii ninaiahirisha, kwa maana hii ajenda imeeleweka na mustakabali wake umejulikana. Sasa nakwenda kuzungumzia ajenda mengineyo. Jamani, hapa nataka niguse kidogo, sitaongea mengi sana kuhusu ule malalamiko ya barabara nilishapata na kila kitu kipo fresh, na kama kuna mtu ameshapita huko kuanzia juzi mpaka leo hii, barabara iko fresh, inapitika, yale maji na daraja hazipo tena, zimejengwa vizuri. Kwa hapo hakuna mashaka jamani, si hivyo? Sasa labda kuna mtu mwenye hoja, swali, karibu karibu.
Mwenyekiti, asante sana kunipatia fursa hii. Kwa majina naitwa Mponge Chijola. Mwenyekiti, mi napenda kuzungumzia Aliyopika aliyodai ampika chakula kikageuka kuwa mawe. Mwenyekiti, uongo tu wote huo. Kingine mwenyekiti, mimi napenda kuzungumzia swala la huyu mjumbe mmoja aliyodai amelala jalalani. Mwenyekiti, ni mnywaji wa pombe tu, tunakunywa naye tu pombe, tunakunywa naye tu huyu pombe huko kwao, alikuwa amelewa. Mwenyekiti, kitu kingine napenda kuzungumzia swala lozungumzia swala la Kamchape. Mwenyekiti, okocha Kamchape ngoja kebise jakebise tu mwenyekiti, okocha leo naacha Kamchape na tema Kamchape ya nyoro.
Wewe
Nimekuelewa.
Ndugu mwenyekiti, mimi naweza nikasema hili swala ambalo alilokuwa wanalizungumzia wananchi linaweza likawa ni ukweli, kwa sababu mtu hawezi akatoka nyumbani kwake na kuja kusema maneno kama hayo kama hayajamtokea. Lazima atakuwa amemtokea, na kama hayo yamemtokea lazima atakuja kusema hapa. Na kuna bwana aliyekuwa hapo, huyo bwana nahisi ndio mchawi. Yule aliyekuwa hapo ndo mchawi na ndo anaendeleza kufanya matukio ya ovyo ovyo kama hayo. Kwa hiyo mwenyekiti, tunaomba utusaidie kwa hilo. Mimi nilikuwa hapo.
Jamani, niseme kwamba mpaka hapo ajenda nimeziairisha. Sasa nakwenda kufunga kikao mpaka hapo tutakapokutana tena.
Wewe unaogopa nini? Sogea hapo. Wewe ndio umevunga kwa kiherehere pale kwenye kikao wetu.
Hapana bro.
Ha?
Hapana.
Wewe si umesema mimi mchawi? Hebu sogea hapo.
Hapana.
Sasa nataka nikufunze adabu, maana wewe umeonekana ni kiherehere sana.
Kijiji hiki kazi ninayo. Tena simu. Habari za leo afisa? Kwema, umeshinda salama? Sasa njema bwana. Kikao bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kimeenda vizuri. Mambo yameenda vizuri, lakini kama unavyojua ndugu yangu, ushirikina kwenye kijiji changu umekisiri, unaona. Sasa nimewaahidi kuwa nitafanya mpango nilete kamchape hapo kijijini. Naomba unisaidie. Nipate kamchape nilete ili kuondoa washirikina wote walio kwenye kijiji. Asante bwana. Najua ukweli nahangaika, nahitaji msaada wako. Kamchape naamini sana hicho kitu. Kwa hiyo naomba tu unisaidie ili kuondoa ushirikina wote ulio kwenye kijiji. Sio mimi. Sio mimi.
Wewe mwenyekiti, wewe ndio unafuatilia maisha yetu wewe.
Hapana, sio mimi. Hapana.
Kwa nini unataka kuleta kamchape kijijini?
Hapana, sio mimi.
Ha?
Sio mimi.
Unamletea kamchape nani?
Hapana, sio mimi.
Nani unayemletea kamchape?
Hamna.
Unanifahamu mimi? Ha? Kwa hiyo wewe unataka kutunyime uhuru? Ha? Unataka kutunyime uhuru?
Sio mimi, hapana.
Subiri nikuonyeshe.
Hapana. Jamani.
Tuone sasa utamletea nani kamchape. Nimeivunja hiyo miguu.
Jamani, nimegusa bwana.
Nakufa wewe. Jamani!
Kuna nini? Mwenyekiti, kuna nini?
Nimeumia miguu, miguu imevunjika.
Umefanyaje?
Imevunjika miguu. Miguu yangu.
Haya, sitari.
Naumia. Anguka. Unaniumiza.
Naona kuna ugeni. Karibu, karibu. Karibu. Mweke vizuri.
Naumia, naumia.
Sasa naomba utulie hapa. Mshike vizuri. Sawa? Mshike vizuri. Tulia kijana, tulia. Tulia.
Naumia, naumia mganga.
Tulia.
Naumia.
Tulia.
Naumia mganga.
Tulia, tulia.
Naumia jamani, naumia, nisaidie, naumia.
Mwachie, mwachie. Naomba utulie. Hayo ni maumivu ya muda kidogo. Utapona kijana. Sawa? Naomba utulie.
Jamani.
Kisa mpaka nini torokane,